Mara kule anataka, mara huko anataka. Asali tamu. Huko asali tamu. Utakula na vitu ambavyo haviliki vitakaba shingoni. Na utakuwa ndio mwisho wa maisha yako.
Amina.
Mimi hata ukinichukia sawa, si najiondokea jioni hii.
Sema sema toboa yote.
Jioni hii najiondokea. Na nimepiga msosi pale kwa mama wa nguvu.
Ehe.
Amejua jasho limetoka, nguvu imeisha. Sasa nikitoka na gari yangu ya kimataifa.
Na pikipiki yako. Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu mimi nawashangaga sana, eti wanacheka kapikipiki kangu eti kacheka cheka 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 cheka. Alafu wao wanatembea kwa miguu. Hivi wana akili kweli?
Hawana akili. Kweli.
Eti wanacheka pikipiki yangu kacheka cheka. Mimi niko juu juu, wewe unatembea kwa miguu.
Sema.
Watu wengine wa ajabu. Unataka niende Freemason nikachukue Prado za kuzimu?
Ah, kweli.
Siendi.
Wakati Mungu amekupa baraka nzuri.
Ngo ngo ngo, siendi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Naitangazia kuzimu, mimi siwezi kuchukua magari ya kuzimu, yanakuja magari kutoka kwa Yesu. Siwezi kwenda kuchukua utajiri kwa shetani, ninasubiria utajiri wa kwa Yesu. Ninasubiri baraka na uwezo wa Mungu aliye hai unaotoka kwa Mungu aliye hai. Sisubiri unaotoka kwa mganga wa kienyeji wala Freemason wala wa dark spirit. Pokea hiyo message kwa jina la Yesu.
Amina.
Hicho kinaitwa kidonge cha paracetamol.
Amina.
Hilo linaitwa bomu la nyuklia. Pokea.
Amina, amina, amina.
Hicho kinaitwa kidonge kisicho kisipaya.
Pasua.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hivi ndivyo nilivyo na Bwana ndivyo alivyoniita.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Kuna wakati mwingine mnatakiwa kupata vyakula vigumu.
Amen.
Kila siku wewe hata ubiri kwenye redio unafuata. Kesho atakuja na unguruma kama simba, utaenda. Kesho na unguruma kama chui, utaenda. Kesho nyau nyau, utaenda. Uwe na msimamo wewe. Vipi wewe?
Sema yote.
Mwambie uwe na msimamo wewe. Hebu mtikise wewe jirani yako, mwambie uwe na msimamo. Acha kulegalega wewe.
Acha kulegalega.
Wewe ukisikia kwenye redio umeenda. Ukiangalia kwenye TV umeenda. Wewe vipi? Una kifafa gani? Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wataingia mbinguni kwa mateke. Yuko ndani mbinguni.
Kweli kabisa. Na viboko juu.
Haleluya. Wengine mbinguni wataingia tu ndani, wako mbinguni. Haleluya.
Amen.
Acha uzembe. Mwambie jirani yako acha uzembe.
Sema no.
Acha kulegalega wewe. Biblia inasema watasema Mungu yuko huku, usiende. Wewe yuko huku, Kristo limetokea, usiende. Yesu ametokea huku, usiende. Jamani, makristo yametokea huku, usiende. Acha kuchanganyikiwa wewe.
Amina.
Wewe redio zote umesikiliza sijui umeenda.
Amen.
Sijui umeenda. Wewe uko salama kweli?
Hapana.
Usiwe kama kinyonga. Kinyonga wewe, usiwe kama kinyonga, anabadilika rangi. Nyimbo yangu hiyo iko hapo. Usiwe kama nini?
Kama kinyonga.
Kinabadilika, kikifika hapa kimebadilika, kikifika hapa kinakuwa cha njano, kikifika hapa cha buluu. Yaani wewe mara pinki, orange za kwako zote.
Mara pinki. Sema tukuone.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atembei. Sikiliza, unaweza sikiliza. Unaweza ukawa na huduma nzuri sana ndani yako, lakini usipokuwa na msimamo, huduma yako lazima ife.
Amina.
Usipokuwa, kwa sababu huduma inahitaji msimamo. Unanielewa?
Amen.
Nimesema kumtambua nabii wa uongo, nimesema moja, unafanyaje?
Ila.
Kuonana naye ni fedha, eti.
Bwana naye ni pesa.
Amina.
Jambo la pili, ukifika na kuuzia
Vitambaa mara vitambaa mara leso, mara mafuta, maombi, mara useme nini?
Maombi. Keki.
mara chupi za upako zinauzwa,
Mara sidia, soksi, keki.
Keki.
mara kiki za upako. Ni
Matikiti.
Sema yote.
shida tu, ni shida.
Sita hiyo.
Dunia leo imechafuka. Yaani mimi ndio nimeimba nyimbo moja. PASTOR Nyundo, ningekuwa Mungu, ningetwanga, yani ningetandika.
Ningekuwa nimeshuka tayari muda mrefu.
Sema kabisa.
Kuchukua dunia. Yaani Mungu alijua kwamba mimi ni binadamu. Amen. Pastor Nyundo, ningekuwa Mungu ningekuwa nimeshuka. Hakuna cha huruma.
Donga wote.
Donga donga, choma choma choma. Wewe. Leo mama anarudi, yani mama anaenda kutembea na mtoto wake kwa sababu ya fedha.
We.
Baba analala na mtoto wake kwa sababu ya fedha.
We.
Binti anavua nguo zote, yuko njiani, anasema wanaume wote mbona wananifahamu?
We.
Hii dunia imeishaje? Mbona inaisha vibaya? Inaisha upande upande. Hii dunia inaishaje hii? Mbona mimi nashangaa mwenzenu? Sijui mnanielewa?
Amina.
Poneni wanangu. Amen. Siku moja mtapoenda watawalisha hata mavi.
Kweli kabisa.
Watawalisha mavi kwa sababu watu mnataka sana upako.
Amina.
Upako upako. Anaenda kule chooni anaanania sasa hii. Nasikia hii ndio spirit ya Roho Mtakatifu. Hebu niamba kwa uchoyo ili watu wapone zaidi, anang'ata kikubwa kikubwa, anasikia upako. Upako. Lazima tuwaambie.
Sema yote.
Kama chupi za upako zimefika, kwa nini tusiseme haya sasa? Nasimulia za upako.